Mbio za mwaka huu tuko vizuri, tutakuwa vizuri kwa sababu tushakata wese. Unavyoniona kila siku ukiniona jioni niko beach. Nakata tu wese. Kwa hiyo Dodoma kilomita 21 zitanihusu.
Utaziweza?
Niko vizuri, una wasiwasi. Pikipiki wapi? Kila kituo nipo mimi na skani na penya tu. Kwa hiyo waambie wa Kenya, wa Ethiopia wajipange, Mboi yupo.
Unakwenda kumaliza kwa hiyo mbio zote za kilomita 21.
21, mimi nataka 21, nataka hiyo medali pale.
Sawa.
Tachukua hicho kitita pale, tuweza taslim.
Unadhani mbio hizi za mwaka huu zinaweza kuwa na tofauti gani na mbio ambazo zimepita?
Kama ulivyosikia kwanza hizi mbio sasa hivi zina pia issue yake ya kugusa issue ya mama na mtoto, afya ya mama na mtoto, pia kwa kuchangia issue ya saratani ya shingo ya kizazi. Nadhani kitu fulani ambacho kama giving back to the community fulani hivi. Kwa ni kitu fulani kiko special sana.
Sawa bwana. Tukiachana na hilo, unafuatilia nadhani usajili wa ligi kuu unavyoendelea mpaka hivi sasa. Usajili wa nani umekukosha mpaka sasa hivi?
Hamna ulionikosha mimi, upo usajili ulioniuma mpaka Triple C.
Wa nani?
Mmemchukua Mboi, mnamhamishia upande wa pili, afu mnasema mpira ni mchezo wa kuleta urafiki, si ndio?
Sababu nitakulia.
Uchungu, inatia uchungu sana.
Imekuuma sana.
Imetia uchungu sana.
Ligi ianze.
Ligi tu ianze. Tujue panapovuja. Yaliyomo yamo.
Kwa hiyo mmejipanga unavyotazama usajili wa timu yako namna ambavyo unakwenda Young Africans bila shaka. Mnyama si.
Ndaje mwananchi mdogo wangu. Oh, mnyama hapa.
Lakini kama wewe ni mnyama, lakini mbona unaiponda Simba sasa?
Nasikia uchungu, kuna mambo ya kisiasa yaletwa sana kwenye timu. Mpaka watu wanachukua Triple C na maana muoni. Nashika roho ya timu.
Wamechukua na Dube.
Na Dube.
Wamechukua na Baleke.
So kesi. Sasa hao mimi nakwambia kwanza waje kwenye NBC Marathon kwanza afu wajue uchungu tulionao. Na wakimbiza.
Na NBC ndo baba kule kwenye ligi.
NBC si ndo mdhamini. Lakini sasa nawaambia waje na kwenye marathoni sasa. Si uchungu wetu watu wa Simba tunayatolea kwenye marathoni Dodoma.
Kwa hiyo tukutane kule.
Huyo Chama mleteni naye, mwambie aje.
Aje apashe kidogo.
Na sita naye watu tushakata wesi.
Bwana, asante.
Unyama sana.
Asante sana.